Okay, moja ya kitu cha muhimu kabisa ni sisi tunatakiwa tuwe yani tunaendana na asili inavyotaka. Asili ina kitu kutokueleweka utaratibu wake wa kutoa au kunyima vitu. Mwenyezi Mungu alipopangilia mtu apate kitu fulani au asipate, huo utaratibu haujulikani. Haijulikani kwamba ukifanya kitu gani hasa ndo unapata na ukifanya kitu gani hasa ndo haupati. Kuna watu wengine waovu lakini wanapata, kuna watu wengine wema lakini hawapati, kuna watu wengine waovu na hawapati, kuna watu wengine wema na wanapata. Kwa hiyo kupata hakuna ujanja au mwamba wa mtu. Kupata ni mipango na Mwenyezi Mungu mwenyewe atakavyokupangia. Hivyo inaingia kwenye mitihani na kheri, kupata mitihani, kutopata mitihani, yote haijulikani inakuwaje kuwaje. Sasa kinachohitajika ni kuwa harmony, ni kuwa mpole, yaani kuwa kuna upole kati yako na nini, na asili na Mwenyezi Mungu na nature. Upole huo unaupataje? Upole huo unaupata kwa kuwa na adabu. Ukiwa na adabu utakuwa unakaa kama katikati hivi. Yakikupata mazuri utakuwa una adabu jinsi ya kuishi nayo, na yakikupata mabaya utakuwa na adabu nayo. Usiwe una mihemko. Ukiwa na watu utajua jinsi gani ya kuishi nao, watu wazuri. Ukiwa na watu wabaya utakuwa unajua jinsi gani ya kuishi nao. Adabu. Adabu ina hekima ndani yake. Adabu ina akili ndani yake. Adabu inafuata hisia zako ndani yake. Adabu ni kufuata mazingira au hekima au sheria ambazo Mwenyezi Mungu amekuwekea na amekuambia ufuate. Hiyo ndo adabu. Adabu ndio EQ, ni zaidi ya kuwa na akili timamu. Kwa sababu akili timamu kuna baadhi ya vitu, yaani kuwa na akili ni sometimes inakuwa yani unaweza ukafanya kitu ambacho hakitakiwi kufanywa kwa sababu tu una akili. Lakini ukiwa na adabu utakuwa na hekima. Na akili yako utakuwa unawekea mipaka muda mwingine ya kwamba bwana, hapana, hichi kitu ndicho, lakini kwa sasa hivi, kwa ninavyohisi sasa hivi, hapana kifanye hivi. Huyu mtu ndiye, lakini hapana, sitaki kumwambia kitu hiki sasa hivi. Kwa adabu ni kitu cha msingi na ni kitu ambacho kinakupa muunganiko mzuri na muendano mzuri na asili, na inakufanya kwa uko tayari na neema za Mungu na upo tayari na majanga ya Mwenyezi Mungu, majanga yatakapotokea. Kwa hiyo unakuwa upo umejiweka katika sehemu ambayo inafaa. Hauwezi kugombana na mtu kwa sababu za kijinga, na wala hauwezi ukamchukia mtu na ukataka kuachana naye au ukampenda kwa sababu ambazo sio sahihi. Utakuwa una balance, utakuwa una harmony, kuna uendano fulani na utulivu ndani yake. Mungu Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah.